Kama Albani kasema, ana shekhe wangu pia kasema. Kwa hiyo wewe kaa na shekhe wako kasema, na mimi shekhe wangu kasema, khalas, umemaliza. Hiyo Qur'ani alosoma shekhe wako ndo alosoma shekhe wangu, hadithi alizosoma shekhe wako ndizo alizosoma shekhe wangu, vitabu vya fiqh alivyosoma shekhe wako ndivyo anavyosoma shekhe wangu. Na ndio na leo pia ni hivyo hivyo, vitabu tunavyosoma sisi ndivyo wanavyosoma wao, wanavisoma walivyofundishwa, na sisi tunavisoma tulivyofundishwa. Khalas, sote tumefundishwa Qur'ani hiyo hiyo, hadithi hizo hizo. Na sasa kuna shida gani? Kwa shekhe wa leo wa Tanga ni sawasawa na shekhe wa leo wa popote, wote mashehe, hakuna tofauti. Baba yule lakini yule wa Maka, we shekhe wa Maka, huko huko kuliko toka dini. Ah bwana, msitishane, wote mashehe. Wewe wasemaje bwana?
Mimi nazungumzia kwamba huyu aliyetia sehemu nakla kwamba aliandika kwenye kitabu cha Shekhe kwamba ameidhoofisha, yeye ametumia wajili gani kuingiza hiyo mada ya kudhoofisha?
Yani ni kwamba hawa wanaochapisha hivi vitabu si wanatia taaliki chini huko. Sasa yule anayetia taaliki ndo aliyeandika hivyo, ina maana yeye ni katika wafuasi wa Albani, ndo maana yake. Na hili sasa hivi nataka liangalie sana, hata katika vitabu mimi nuskha ya Raudhatu Talibina nilionayo. Raudha ni kitabu kinategemewa katika madhhabu Imam Shafi, na mtunzi wa kile kitabu ni Imam Nawawi, muhadithi mkubwa. Lakini mule pia zipo hizo Sahahu al-Albani, huku chini wameandika. Ina maana ni nuskha ya karibuni hapa. Kwa sasa, kwa atakaye kuja baadaye akija akiona Sahahu al-Albani, lakini hadithi hiyo kaitaja Imam Nawawi au dhaafahu al-Albani, ataona Imam Nawawi kakosea, Albani kapatia, kasema sahihi ni dhaifu. Imam Nawawi kaitaja hadithi dhaifu, kakosea kwa mujibu wa maneno ya Albani, itakuja kuwa hivyo. Kwa hii ni mpango maalumu pia kama kuwatangaza wale mashehe, na ifikie kwamba Sheikh Uthaymeen na kina Imam Nawawi, kina Ibn Hajar al-Haythami kifiqhi ni watu wamoja, Albani na Tirmidhi kihadithi ni wamoja, kila mmoja neno lake laweza shikwa, na sio muda mrefu itakuja onekana hivyo, maadamu vitabu vipo hivi wameandikwa huko, si muda mrefu. Nilimwagiza mtu aniletee sherehe ya Riyadhus Salihin, Dalilul Falihin, bana kitabu hiki sina na kihitaji. Anaambia kuna kitabu cha sherehe za mashehe wanne, sherehe mashehe wanne. Basi mimi nikaona hicho kitakuwa bora, mashehe wanne bwana. Kuletewa mashehe wenyewe ni sherehe za Ibn Baz, Albani, Uthaymeen, Fauzani. Kwa hiyo ina maana hawa, huyu anayenunulia kitabu kaona kwamba kwa kuwa ni wengi ni bora kuliko mtunzi wa Dalilul Falihin. Je, hatujafika huko? Tafika tayari kwenye kuwaona kina Imam Nawawi watakuja kuwa sana kina Uthaymeen. Sawa
Lakini Sheikh, sasa samahani kidogo
eh?
sasa itabidi Sheikh hii iwe vile katika hadhara kama sehemu kubwa izungumzwe, kwa sababu sisi inaonekana kwamba sisi ni dhaifu sana kipato kuzuia hili jambo, lakini huenda ikawa tukawa na nguvu katika kuzungumza sana, tukataja katika kama hivi tunavyotuelezea kwamba itakuwa wafanya hivi matokeo yake yatakuwa mabaya, ili wengine wenye kuwa una uwezo wakaweza kuzuia kadhia.
Haya ni kwenye darsa kama hizi, atakiwa azungumze, wasomi wajue. Wasomi wakijua wao na wao wakafundisha hivyo, ndio jambo litakuwa limekaa vizuri. Unaelewana eh? Kwa bwana, hadithi ndio kama hivyo bwana. Suyuti asema ni sahihi. Sahahu Suyuti fi Manahil Safa, na iko katika Faidhul Qadir. Haitham yasema rijaluhu rijalu sahih. Basi maneno yamekwisha eh? Wa kama qala alayhi salatu wassalam, idha arada Allahu ta'ala rahmatan bi umma, Akiukusudia Mwenyezi Mungu rehma kwa umma, kabadha nabiyaha qablaha, humuua mtume wake kabla ya umma huo, wajalahu laha faratan wa salafa, kumfanya mtume huo kwa umma huo, yani mtume huyo kwa umma huo kuwa ni kitangulizi chenye kuandaa wema na ni kitangulizi chema. Naelewana eh? Hao nao pia
Hapa mujire kababa hapana tafsiri nyingine ila hii.
Ya kuwa si kabadha ni kule kushika roho, kuishika roho yake, maana humchukua
Naona hiyo kombora kuliko hiyo ya kuua inakuwa kali.
ya kuishika roho yake ala. Basi inshallah kheri. Kwa hiyo yule mtume kufa kabla ya umma wake ni rehma ile, sawa. Basi naona muda umekimbia sana. Qala Samarkandi rahimahullah, rahmatan lil alamin, yani lil insi wal jinni, wa qila li jami'il khalqi, ni rehma kwa viumbe wote. Lilmuumini rahmatan bil hidayah, rahmatun bil hidayah, kwa waumini ni rehma kwa kuongoza. Wa rahmatan lilmunafiqina bil amani min alqatli, na ni rehma kwa wanafiki kwa amana, yani kusalimika na kuuliwa. Wa rahmatan lilkafir bitaakhiri ladhabi, na ni rehma kwa kafir kwa kucheleweshwa adhabu. Kwa maana ni rehma kwa watu wote, rehma kwa waumini vile kwamba wataongoka, rehma kwa wanafiki vile wapata amani hawauliwi, pamoja na kuficha kwao ukafiri eh. Rehema kwa kafiri kwa kuchelewesha kuadhibiwa mpaka kiyama eh. Ataishia hapo, tutakuja anza qala Ibn Abbas eh. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر، رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفينا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وآخرنا أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر، ربنا أسبغ لنا كل الشرور، وأقرنا بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر، آل ما سري.